E bana, tajiri kafurahi na wanasimba wamefurahi kuiona burudani pekee ambayo wameisubiria ndani ya muda kadhaa, na hivi sasa tunavyozungumza nawe ni kuwa Simba Sports wamecheza mchezo wao dhidi ya APR ya pale Rwanda. Tupo na Sam Simba. E bana, kikosi chako umekiona ndugu yangu?
Nashukuru nimeiona Simba mpya na kuna matumaini ambayo nimeyaona kwa sababu timu imetengeneza chemistry nzuri kidogo, kwa sababu ni mechi ambayo tumeiona wachezaji wengi wanajaribiwa, kwa hiyo inampa picha halisi kocha wangu mpya Fadlu Davids, kuna kitu ambacho leo anakwenda kukichukua kwenye mechi ya leo, kwa sababu naweza nikasema ni tamasha. Ina maana haina pressure kubwa sana kwa wachezaji, ila kwa kocha kuna kitu ameenda kujifundisha, na mashabiki tumeona timu yetu. Kuna pressing nzuri sana ya Simba ya pili ambayo nimeifurahia, kwamba unapomzungumzia Kevin Kijiri, Edwin Balua, nimeona kabisa Deborah Fernandez, nimemuona mtu kama Charles, huwa wana pressing ambayo inamsababisha mpinzani kufanya makosa ya kujirudia, ambayo umeona kuna faulu ambayo ameipiga Edwin Balua kusababisha goli la pili. Hali kadhalika Deborah alikwenda kupiga ule mpira ambao ulikuwa yeye alikuwa yuko free peke yake, na ndio maana umeona kocha wa APR alifanya sabu ya haraka kumuingiza mtu ambaye anaitwa nani yule namba 6. Nani anaitwa yule mchezaji wetu wa zamani Tadeo Lwanga kwenda kuziba ile sehemu ambayo kwamba Simba alikuwa free sana kuweza kupiga mashuti.
Tuendelee jina tukilipata. Lwanga.
Kwa yote kwa yote mimi naamini kabisa kocha leo kuna kitu ambacho amekwenda kujifundisha na anajiuliza aende na nani kwenye first 11. Yote kwa yote tunaendelea kuifuatilia timu yetu kuhakikisha kwamba tuna timu nzuri ambayo kwenye chemistry ndo kwanza bado tunakwenda, lakini kocha naamini kuna kitu amejifundisha kwa kumsha.
Imekuwa haraka kwa dakika 45 za kipindi cha pili Simba kupata bao. Nini ambacho uliona kimeikwamisha Simba kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, timu kuanza na mwendo wa taratibu sana?
Naweza nikasema kwamba kwenye la finishing wana create nafasi nyingi, lakini wanashindwa kuzigeuza kuwa mabao, na ndio kitu ambacho kiliwanyima nafasi nyingi kipindi cha kwanza. Mpaka dakika 45 Simba hawana hata moja shoot on target. Tofauti na APR walikuwa na shoot moja on target. Kwa hiyo ukiangalia Simba kwenye finishing kipindi cha kwanza walikuwa kuna nafasi nyingi ambazo walikuwa wanashindwa kuzitengeneza kuwa magoli. Na pia nipeleke credit kwa APR, walikuwa nafasi kipindi cha pili kimekuwa ni kizuri kwa upande wa Simba. Nafasi walikuwa wanazigeuza kuwa magoli kama tulivyoona pieces ya Edwin Balua na goli zuri ambayo alifunga Deborah Fernandez limekuwa goli la maajabu kwenye mechi ya leo ya Port Simba Day. Yote kwa yote mimi nafurahi kwamba kuna muunganiko ambao kidogo kocha na wana leo atakwenda kuona kwamba kuna kitu ambacho anaenda kuunda first 11 ambayo ya Simba tunaenda kuiona tarehe 8.
E bana, imekata kiu yako ya kuishuhudia Simba leo?
Of course kuna kitu ambacho mimi nimefurahi kwa sababu timu inacheza kwa combine yote, kwa sababu Simba leo ameingia na mfumo wa 4-2-3-1. Ina maana ni kitu ambacho kinakwenda kuoana. Na kitu tunachokiomba kwa mashabiki wa Simba waendelee kuwa wavumilivu na timu yetu, kwa sababu tunatengeneza chemistry ya timu. Kikubwa ni kocha mwenyewe kuamua kuingia na nani kwenye mifumo ili tuweze kuwa na kikosi bora cha kwanza. Naam.
E bana, kama ilivyokuwa ngumu kule Ismailia na hapa pia imekuwa hivyo hivyo kwa Steven Desse Mukwala. Nini hasa ambacho unaondoka nacho usiku huu wa leo ukisikia jina la Steven Desse Mukwala?
Ni striker mzuri kwa sababu ukiangalia tayari penalti alifunga kiufundi, lakini mahesabu yake alikuwa ni madogo sana. Alikwenda kugonga nguzo na kuweza kutoka nje. Yote kwa yote tuendelee kumsupport kama striker wetu na pressure pia. Unajua labda amezoea kucheza kwenye klabu ndogo, akaangalia uwanja ni full house. Kwa hiyo hicho kitu pia kinaweza kikawa kimechangia kumtoa mchezoni. Yote kwa yote tuendelee kumsupport, yupo kwenye klabu kubwa. Na huu mwendelezo alioona leo full house, ajue kabisa kwamba ni kila mechi ya Simba huwa inakuwa vile. Kikubwa tuendelee mashabiki wa Simba kuwa wavumilivu kama kauli yangu mbiu kwamba tusitegemee makubwa ndani ya kikosi chetu. Wataingia kutengeneza combination taratibu taratibu. Mimi naamini tuna kikosi kizuri sana.
Deborah Fernandez Mavambo, mali ipo.
Mali ipo. Mali ipo. Unajua mchezo wa mpira wa miguu ni kama bahari. Bahari inamuonesha kabisa huyu ni mchezaji wa namna gani. Ni Deborah Fernandez Mavambo ni bonge la midfield ya juu, kwa sababu kuna vitu vingi anavifanya. Anazima na anajua kupiga pasi ya mwisho na anapiga mashuti pia. Angalia shuti aliyopiga ile. Light kama golikipa angesema safari kwenda kuangalia basi ingekuwa ni vitu vya ajabu. Ni magoli ambayo nimejaribu kufuatilia Misri anafunga magoli kama yale. Yote kwa yote mimi naamini Simba ina kikosi kizuri, lakini mashabiki wa Simba watoe pressure. Hii timu haiwezi kufanya chochote ndani ya huu msimu. Kikubwa tusiendelee kuwapa pressure. Mimi naamini kabisa Tuna kikosi kizuri, lakini tuseme kwamba mechi ya tarehe 8 ni kipimo cha wachezaji. Tukiwaona labda tumefungwa is okay, tumeshinda is okay. Mimi naamini kabisa tusiwape pressure wachezaji.
Ninaelekea huko kwenye taswira ya tarehe 8, unaiona vipi Simba Sports ikikutana na Young Africans?
Mimi naweza kusema kwamba Simba ni kimpira. Simba anaingia kama underdog. Underdog kwa sababu gani? Kwa sababu tumeangalia mechi ambazo zimepita na hiyo inayokuja. Tusiwape pressure sana wachezaji wa Simba kwa sababu tunaenda kutengeneza kikosi kipya. Yaani tusiseme kwamba ni lazima tarehe 8 tushinde. Hicho kitu mimi kimpira mimi huwa sipendi kuupa nafasi sana. Kwa sababu tumeona muunganiko bado Simba. Bado muunganiko bado. Timu inacheza pressing nzuri, lakini unajua kabisa kwenye zile ku create nafasi tunashindwa kwenda kufanya finishing. Yote kwa yote tunahitaji subira na uvumilivu. Yanga mimi najua wana wachezaji ambao ni quality, ambao wana muunganiko muda mrefu, wanaweza kufanya chochote mbele ya Simba. Mimi naamini hilo. Ila mechi ya tarehe 8 naiweka 50-50.
Balua, unamzungumziaje?
Ile ni barua kweli, na ile ni dhahabu kwa Simba Sports Club na timu ya taifa. Angalia usajili wa Simba unamchukua kutoka prison, alifanya maajabu ambayo ilipigwa faulu eneo lile lile ambayo amepiga leo. Kwa hiyo sio mtu wa kujaribu, ni mtu ambaye huwa ana consistency nzuri kwenye mipira iliyokufa. Kwa hiyo yote kwa yote naamini tumempata mpigaji mzuri wa faulu kutumia mguu wa dhahabu.
Tamasha limefana.
Tamasha limekuwa zuri, limekuwa zuri na idea ya Ahmed Abdalla, mimi naamini kabisa Ahmed Ally ni design mmoja ya mtu mzuri ambaye anafanya vitu ambao kila mtu aliamini hiki kitu alichokuja nacho leo ni idea nzuri sana. Kwa hiyo mimi credit kwake. Mtu anapofanya vizuri lazima umsifie.
Bana, simu ya Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeita hapo na asemaji anakuambia ni mama ubaya ubwela.
Mama huwa hana timu. Mimi naamini hivyo. Mama wa taifa huwa kwa watoto wake wote huwa ana balance. Tumeamini kwamba alikuja kwenye Simba Day, lakini yote kwa yote wenzetu walipata fursa kwenda Ikulu na yeye akabalance matukio, akaja uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini mama wa taifa huwa hana upendeleo wa mtu, anajaribu kubalance matukio. Kupiga simu ni moja kutusapoti kama watoto wake, kama bonge, kama timu kubwa ya Tanzania ambayo pia ina pato kubwa kwa serikali yetu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mama kwenye hizi vilabu vyetu viwili kwa upande wote huwa anatoa support kote kote.
Umepata mwanga wa kuizungumzia Simba Sports ya 24 25?
Mimi ya kuiangalia Simba 24 25 ninaamini kabisa tuna kikosi, lakini hicho kikosi kinahitaji uvumilivu, kinahitaji tuwasiwape pressure wachezaji ili twende kwenye mafanikio. Ukimwangalia Joshua Mutale, wenyewe wanakuambia ni kipimo cha umri, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakimbia sana. Kama wewe una umri umekwenda, ina maana kabisa utaendelea kucheza faul mwanzo mwisho, si ndivyo? Tulikuwa tunamuona kipindi kile Joshua Onyango na Kisinda, ilikuwa Joshua Onyango akipita anacheza faul. Kwa yote kwa yote mimi naamini kabisa kikosi cha Simba bado hatujatengeneza chemistry. Tuna kikosi kizuri, lakini light wakiingia kwenye mfumo wa kocha Fadlu Davids, mimi naamini tuna uhakika wa kufanya vizuri ndani ya misimu mitatu hadi minne.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana brother.
Pamoja.